Yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu, na anza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa inaandika kiama kampuni za simu. Haya, bilionea Seti adaiwa kuteseka na uvimbe mahabusu. Habari kamili ukurasa wa pili. TAKUKURU ya nasa diwani da kwa milioni 5. Namba gazeti inayofuata ni Uhuru Wikendi linaandika mafuta kaa la moto, kila kona vituo vyapigwa kufuli, TRA yatoa tamko zito. Haya, siri ya mauaji CHADEMA yafichuka. Haya, wala rushwa hawachomoki, ndivyo inavyoandika gazeti la Uhuru. Zanzibar Leo linaandika DPP atangaza vita vitendo vya udhalilishaji, kesi kuchukua mwezi mmoja mahakamani. Haya, darizeni za wanachama Tadea watimkia ADC. Haya, Balozi Amina afunga maonesho ya Sabasaba. Fikra ya kinifu Mtanzania, meno ya TRA yaliza vituo vya mafuta. Haya, Acacia yakubali kulipa zaidi. Hii ni kutokana na hatua za hivi karibuni ya kuhuisha sheria zinazosimamia sekta ya madini nchini. Kampuni ya uchimbaji dhahabu ya Acacia sasa imetangaza kuongeza kiwango cha malipo ya mrabaha kutoka 4% hadi 6%. Ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania. Lakini juu pale kuna habari moja nzuri sana. Simba akutwa akinyonyesha mtoto wa chui Ngorongoro. Sauti ya watu Tanzania daima. Kigogo IPTL hatarini keko. Harbinder Singh Sethi huyo anaonekana pale kulia. Ashindwa kupata usingizi wiki 4 sasa. Aomba kwenda kutibiwa nje, mahakama yamwekea ngumu. Harbinder huyo Singh Sethi. Haya. Sumaye anasema hatutakufa. Haya. Daily News yenyewe linaandika mamlaka ya mawasiliano Tanzania yazishukia ama yazibadilikia makampuni ya simu za mkononi, yazipiga faini ya jumla ya shilingi bilioni 10 ni kutokana na kutofuata taratibu za kusajili laini za simu. Haya, faini ya Oktoba 14 wanatakiwa walipe hao jamaa. Haya, mikataba mikubwa minne ya watoa huduma katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kupitiwa upya kutokana na utata. Hilo ni agizo la Waziri Profesa Makame Mbarawa. Imebainika pia kuna kampuni moja eti inalipa kwa mwezi ndani ya mikataba hiyo. Chini kabisa pale kuna habari pale inasema Tanzania, ngwada hapandishe chini kabisa kule. Chini kabisa pale kuna habari kwamba Tanzania yatambua na kutunuku mtafiti wa sokwe Dr. Jane Goodall, mtafiti ambaye amekuwa akifanya utafiti katika hifadhi ya Gombe mkoani Kigoma kwa zaidi ya miaka 55. Jana kapewa tuzo ya kinyago cha sokwe. Tuone michezo. Michezo, Tanzania, kumradhi. Stars inajiamini kuizamisha Amavubi katika mchezo wa leo wa kufuzu michuano ya Chani 2018. Lakini kuna habari hapa inasema ni hisia kubwa. Hiyo ni kauli yake Wayne Rooney akizungumzia goli alilofunga katika mchezo wake wa kwanza akirejea katika klabu yake ya utoto ya Everton juzi dhidi ya Gor Mahia. Goli hilo linamkumbusha goli lake la kwanza kabisa katika karia yake ya mpira wa miguu akiwa Everton alilofunga dhidi ya Arsenal miaka 15 iliyopita, yani mwaka 2002 huko katika ligi kuu ya England. Haya, Tanzania daima. Taifa Stars Amavubi Vitan Chan, kocha Everton anacheka. Ndivyo ninavyoandika gazeti hilo. Haya, Mtanzania michezo, Rooney ndani saa 35 za Rooney ndani ya da, imeandika gazeti la Mtanzania. Venus ajiweka pazuri Wimbledon, lakini kuna kibonzo hapa. Hey, jamaa hapa itabidi tutoe damu. Aha, ni daktari na wateja wake. Sasa jamaa anamwambia Itabidi tutoe damu aongezwe. Haya, jamaa rafiki yake anasema damu yangu na yake ni tofauti. Jamaa linajitetea hapa, afu wote wamekuja kumuona mgonjwa huyo. Jamaa anamuuliza una grupu gani? Jamaa aliyekuwa anasema damu yangu tofauti anajibu, huko kwenye magrupu sipo, niisha left siku nyingi. Unadadege bwana. Haya, Zanzibar leo. Zimamoto JKU za shinda ligi kuu Zanzibar. Everton yaitungua Gor Mahia Football Club. Zanzibar leo bwana. Haya. Uhuru, Taifa Stars tupeni raha. Kocha Everton amkubali Rooney. Usher Raymond ndani ya Serengeti. Wayne Rooney anaondoka, Usher Raymond anaingia. Hongera sana, hongera sana wizara kwa TTB, hongereni sana kwa kutangaza utalii wa Tanzania. Lakini kuna habari hapa inahuzunisha. Waombolezaji wakibeba jeneza la aliyekuwa shabiki wa timu ya Sunderland, Brad Lowery, mtoto mwenye umri wa miaka 6 aliyefariki wiki iliyopita kutokana na saratani ya ubongo. Mtoto huyo alikuwa ni rafiki